Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mtazamaji, ndugu msikilizaji, leo napenda kuwafahamisha kuhusu adabu za kufunga. Funga pia ina adabu zake. Yundabu lisaimi an yataadaba biadabin tainuhu ala ikmali siyamihi, ni sunna imesuniwa kwa mfungaji ajipambe na adabu ambazo kwamba zimeainishwa katika kukamilisha fungo yake. Wayahsulu bihi al-ajr wathawab alkamilaini biidhnillahi taala, na apate thawabu na ujira uliokamilika kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadhihi al-adabi hiya, hizo adabu ni kama ifuatavyo: tajilu al-fitr inda tahaqqaqa al-ghurub, kuwahi kufungua wakati una hakika ya kwamba jua lishazama. Wayakunu bithalathati rutbat, iwe ni kwa rutbati tatu, yani vitu vya maji maji. Kama ni maji basi hasa tatu, au tamrat ama tende ziwe tatu. Hizo ni adabu za kufungua za saumu. Adabu ya pili, as-suhuru, daku. Daku maarufu katika mwezi wa Ramadhani inapatikana daku. Yustahabu lisaimi an yatasahhar, imesuniwa kwa mfungaji kula daku. Tena hii liqaulihi sallallahu alaihi wasallama, ni kwa kauli ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, tasaharu fa inna fi suhuri baraka. Kula daku, hakika kula daku katika wakati wa usiku mwingi kuna baraka, kumebarikiwa. Ni hadithi ambayo imepokewa na Bukhari, ni hadithi ambayo kwamba imepokewa na Muslim. Wa waktuhu, na wakati wa daku, ndugu yangu, nikwambie nikufahamishe kwamba yabdau bidukhuli nisfi llail, wakati wa kula daku unaanza, wakati wake unaanza wakati wa kuingia nusu ya pili. Wastahabu an yuakhira suhur bihaithu takunu nihayatuhu qubaila tului alfajr, ni kwamba shauriwa, unaambiwa ucheleweshe daku kwa namna ambayo kwamba inakuwa ule ukomo wake kuna karibia kuingia alfajiri. Hiyo ni adabu ya pili ya mfungaji au adabu ya saumu. Tarku fawahisha alkalami, tarku fawahisha alkalami ni mtu kuacha maneno machafu, maneno mabaya, zungumza kwa wema, zungumza ihsani. Maneno machafu hayo kasabi washataimi walkadhbi walghiba wanamima wa ghairi dhalika. Maneno hayo kama vile kutukana, kuongea uongo, kusengenya, ambayo kwamba kusengenya kumekuwa ni kawaida yetu sasa hivi, kufitinisha, mtu anaona jambo la kawaida kabisa na mengineyo. Basi katika mwezi wa Ramadhani waambia kwamba ni adabu ya saumu kuacha jambo hilo, na ili malipo ya saumu yako yaweze kukamilika, ndugu yangu mtukufu wa Kiislamu. Miongoni mwa adabu za saumu, al-ightisal min aljanaba qabla adhan alfajr, naambiwa ni kuoga janaba kabla ya adhana ya alfajiri, ni miongoni mwa adabu za saumu. Liyakuna saimu tahira min awwali yaumihi, lengo ni nini?
Ili awe yule mfungaji yuko tahara tangu mwanzo wa siku yake ile. Adabu nyingine ni ipi, ndugu yangu mtukufu wa Kiislamu, ya saumu na ili malipo yetu yawe ni makubwa? Sema tarkul hijama wa nahauha, ni kuacha kuumika na mfano wake, kwa mfano kutoa damu. Lianna dhalika yudhafu saimi, kwa sababu hilo linadhaifisha mfungaji. Kwa hiyo miongoni mwa adabu za kufunga ni mtu aache kuumika, aache kupiga chuku, aache kutoa damu katika mwili wake. Adabu nyingine ni ipi, ndugu yangu mtukufu wa Kiislamu? Nisikilize kwa makini. Addu'a inda al-iftari biqawlihi, kusoma dua wakati wa kuftari, biqaulihi, kwa kauli yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasahbihi wasallam. Wewe angalia habari hizi, Mtume anasemaje? Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu dhahaba adh-dhama'u wabtallat al-uruq wa thabata al-ajr insha Allahu ta'ala. Hii ni dua ambayo kwamba yatakaniwa mtu aisome wakati wa kufuturu kwake. Ni katika adabu za saum. Ni wema ulioje Bwana Mtume Muhammad kwetu sisi kututakia rehma umati wake, akituonyesha dua adhimu sana ya kuomba wakati wa kufuturu. Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu dhahaba adh-dhama'u wabtallat al-uruq wa thabata al-ajr insha Allahu ta'ala. Bali kuna dua Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu wa bika amantu wa laka aslamtu wa alayka tawakkaltu wa rahmatika arjautu dhahaba adh-dhama'u wabtallat al-uruq wa thabata al-ajr insha Allahu ta'ala ya wasi' al-fadli ighfir li, na nyinginezo na kuendelea. Ni ipi adabu nyingine, ndugu yangu mtukufu wa Kiislamu, katika masala ya saum? Asema taftiru saimina. Allah Allah Allah, taftiru saimina walau ala tamratin au sharbat ma'in au ghairihima, ni kumfunguza mfungaji kwamba iwe iftari yake yatoka kwako, wale wanafunga wafunguze wewe, japo kwa tende moja au kwa teko la maji au kitu kingine, mua, biskuti, parachichi, katika vitu ambavyo kwamba ni vitu vitamu na vizuri. Wal akmal, iliyo kamilifu zaidi, ayushbiahu, ni kuwashibisha. Ukamwandalia mtu iftari mpaka kashiba, ni ukamilifu zaidi. Ndugu yangu mtukufu wa Kiislamu, na bado naendelea kueleza adabu za mfungaji. Tarku shahawati almubahat allati la tubtilu sawm bitaladhur bisumu'i wa musiru wa malmus washumumi kashum rihani walbukhuri walutur. Miongoni mwa adabu za saumu ni mtu kuacha shahawa, matamaniwa, tena yale matamaniwa ambayo ni mubaha, ambayo hayabatilishi saumu kutokana na ladha kwa kusikiza na kutizama na kugusa na kunusa, kama vile kunusa moshi na bukhuri zile wal uturi, hazibatilishi. Lakini miongoni mwa adabu ni kuacha vitu hivyo. Kisha yustahabu fi Ramadhani tawsi'at ala al-iyal, tawsi'a, kuwa na tawsi'a, kufanya visomo pia katika mwezi wa Ramadhani, kuwarehemu marehemu katika mwezi wa Ramadhani, wal ihsani ila al-arham, na kuwafanyia ihsani wema ndugu ya al-arham, ambao kwamba tumehusiwa sana katika kuunga udugu, waljirani, na majirani. Lakini sasa hivi dunia imeharibika, majirani hatupendani. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kupendana majirani.
Wa ikthari sadaqa, jambo muhimu na adabu kubwa katika mwezi wa Ramadhani na kwa mfungaji, atasaddaq, atoa sadaka walau bishiki tamra, japo kwa ubali wa tende tu, wa tilawati alquran wa mudarasatihi, na kusoma Qur'an na kuifundisha Qur'ani kadri uwezavyo. Basi nikaa chini nawe mwelimishe ndugu yako. Ndugu yangu mtukufu wa Kiislamu, nimependa leo nikupe faida hii insha Allah, na wewe wenye kutizama na kusikiliza darsa hii na clip hii, basi chukua nafasi yako nikuombe ulike video hii na ushare video hii na usubscribe video hii ili inapotoka toka nyingine uendelee kupata faida hii insha Allah taala. Basi kwa haya machache niseme wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.